Inapokuja nun asakina katika neno la mwanzo ikawa ndiyo herufi ya mwisho, kisha ya mutaharrika ikawa ndiyo herufi ya mwanzo katika neno linalofuata, katika hali kama hii ile nun itamizwa kwenye ya, ingawa si kikamilifu, kutabakia ghunna. Mfano, faman ya'mal, neno faman mwisho wake kuna nun iliyo na nini? Sakina, sio? Tayib. Neno ya'mal mwanzo wake kuna herufi gani? Ya. Kwa tumeona faman kisha ya'mal. Tayari hapa haya maneno mawili yamepata vile viegezo ambavyo sisi twavitafuta ili kuingia hukumu inayoitwa al-idgham. Tunayo nun sakina mwisho wa neno la kwanza, tunayo ya mwanzo wa neno linalofuata. Tena maneno haya yako mbalimbali, si katika neno moja. Kwa hivyo katika hali kama hii tutaisoma ifuatavyo. Aslan ilikuwa ni faman ya'mal, lakini sisi tutaisoma faman ya'mal. Faman ya'mal, itakuwa ile nun haitamkwi katika mahala pake, bali itamizwa kiasi iingizwe katika ya, kitakachobakia ni ghunna. Kwa hivyo kwa wanavyuoni wa Qur'an au wanavyuoni wa tajwid, ukiisoma faman ya'mal tayari wewe hesabika umefanya nini? Umekosea katika kusoma. Sawa sawa ni usome faman ya'mal. Na ghunna ni sauti nzuri inayotoka katika pua, na ukitaka kujua yatoka puani ni kwa yule mwenye mafua huwa hawezi kuitoa, au ukiziba pua utakuta kuwa ile ghunna haitoki. Famai haitoki, ziba pua. Ukiwacha faman ya'mal, hiyo ndio ghunna inayokusudiwa.